Unaonekana mwanasiasa kigeugeu usiyekuwa na msimamo katika maamuzi yako.
Ndio. Sawa.
Leo huko huku, kesho huko kule. Mwanasiasa wa aina yako enzi za Mwalimu Nyerere aliwaita wanasiasa malaya malaya.
Ndio.
Kwa nini wewe ni malaya wa kisiasa, Habibu Mchange?
Kwa nini sasa mimi naona, kwa nini unaniita unaona mimi malaya? Wewe unaonaje malaya? Ugeugeu wangu upi?
Ulikuwa Chadema na ukawaeleza umma mazuri ya ndani ya Chadema.
Ndio. Ndio.
Ukaenda ACT, ukaigeuka Chadema, ukaenda ACT vile vile ukasema mazuri, ukatoka ukaenda manake
Ndio. Sawa, nikusaidie. Nikusaidie kitu. Nikusaidie kitu sasa. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania hayupo mwanasiasa wa chama chochote ambaye hatamani kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Hakuna
Mwanasiasa wa chama chochote ambaye hatamani kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi katika nchi hii ni swala la wakati tu.
katika nchi hii, Habibu.
Chama cha Mapinduzi ni kama shule, ni graduation, yani kugraduate. Au yani uniambie leo mchezaji gani wa Mbeya City atamani kucheza Simba au Yanga? Yupo? Yani sasa hivi yani twende bro, Chadema, ACT, CUF, hivyo ni madaraja ya ukuaji kwenye siasa. Daraja la juu ambalo kila mtu anatamani kuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Hivyo hata wewe ulipokuwa Chadema ulikuwa unatamani kuwa Chama cha Mapinduzi,
Sana sana, kwa sababu natamani kuwa sehemu ya wanaoamua, sio kila siku niendelee kuwa sehemu ya walalamikaji. Sababu zilizonifanya niache kuwa sehemu ya walalamikaji ni kwa sababu naona naweza nikaaminika kwa wanaoamua. Ndio maana leo na mimi nimeshiriki kutengeneza mawazo yangu kwa wanaoamua. Kwa hiyo moja, hayupo mwanasiasa unayemfahamu wewe atamani kuwa mwanachama wa Chama Mapinduzi. Ni swala la muda tu. Swala la muda tu. Mimi kabla sijahama Chadema, simtaji jina, baadhi ya viongozi ambao unajua walikuwa Chadema walinitukana mimi.
lakini tumeona.
Sio nipata. Leo nao tupo nao CCM. CCM bro ni graduation point katika elimu ya kisiasa. Hayupo mwanasiasa Tanzania aliyepo Chadema, aliyepo ACT, aliyepo CUF ambaye atamani kuwa mwanasiasa. Kwa mimi nilitamani.